Ya kwamba tukiunda hii serikali kwa mapenzi ya Mungu, tujumuishe mambo ambayo yanahusika na dini, si ndio? Mumesema hivyo. Sasa mimi niko na wasiwasi kidogo, kwa sababu mi naona tukiingiza watu wa dini wengi, nafikiri tutakuwa wengi zaidi, kwa sababu sasa mnaona yule ambaye atakuwa kiongozi kwanza ni mtu ya dini. Sasa ama mi naona watu sasa kulalamika tumekuwa wengi sana hapo, lakini mumefanya kitu ya maana, kwa sababu unajua mara nyingi watu wa kanisa wananyamaza huko kando, hawataki kujihusisha na mambo ya uongozi wa nchi. Na nyinyi mnajua neno la Mungu linasema hakuna uongozi ambao upo ambaye Mungu mwenyewe hajasema. Mkakubali hii siasa isemekane ati siasa ni chafu, ati politics is a dirty game. It is not. It cannot be a dirty game. Mungu hawezi kuhusika na dirty game, na mnajua Mungu ndio mwenye anaweka uongozi. Ama ni namna gani, ndugu zangu? Si namna hiyo? So na Biblia kupiga kura, someni Methali 18 mstari wa 18, inasemekana kura huamua washindani wakuu. There is no other way ya kuamua watu wanaoshindana, wapigiwe kura, si ndio? So lazima mujipange kupiga kura, kwa sababu that is how kuamua wale wanaoshindana. Hakuna njia ingine ya kuamua, si ndio? So don't shy away from voting because it is the vote that decides between competitors. Na katika hiyo hali ya kuamua, mnajua vile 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 neno la Mungu linavyosema tukiwa hapa. Wagalatia 6 na mstari ya 10, neno la Mungu linasema mkipata nafasi muwatendee hawa wote mema. Lakini hasa wale wa nyumba ya imani. Si ndio? Kwani nyinyi kwa kichwa yenu, what does it mean? Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Si inasemekana ikifika mahali unawacha yule wa uganga, unaendelea na ule. No, mimi sijui kama nimeelewa vizuri ama kuna mahali mnataka kusahihisha. Si ni namna hiyo? So tushirikiane namna hiyo. So na sikizeni. Nyinyi mkiwa our spiritual fathers, msituachilie, kwa sababu mkituachilia tuteswe na hawa watu, I promise you, tukifika mbinguni tutawashtaki kwa Mungu. I'm telling you, tutawashtaki. Tutawaambia hawa watu hawakusoma Wagalatia 6 na mstari wa 10, hawakutekeleza. So nataka niseme asante sana. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Nakuru, na msikuwe na wasiwasi. Mungu Ametupatia ushindi tayari. Yes, Mungu ametupatia ushindi tayari. So tuzidi katika hali ya maombi na tuombe ili wale ambao wanataka kuvuruga taifa letu wasifaulu. Tuwe na uchaguzi wenye amani, tuwe na uchaguzi wenye maelewano, na Kenya iweze kwenda mbele vile ndio mapenzi ya Mungu. So kwa sababu tuko na shughuli nyingi, tungekuja hapa mapema kwa sababu ya hali ya anga. Katika hii dunia we are also in a spiritual battle. So you never know what's going on. So lakini tunashukuru Mungu hii mkutano imetimia na tutaenda kufanya yale mikutano mengine. Tunawapenda sana jameni, just accept our love. Tunawapenda na Mungu atatujalia ili tutekeleze yale mnataka sisi tutekeleze. Nimepata nakala na mama wetu Susan pia amepata nakala ya ile kitu mmetuandikia. And it's a very good thing kwa sababu huyu Kimani Onesimus, huyu Kimani Ngunjiri ananikumbusha kila siku. Mnaweza kuona si mhubiri sana, lakini kuna nafasi ananikumbusha kila siku. Ananikumbusha Mathayo 19 mstari wa 26, 27. Hawa wafuasi wa Yesu walimwambia Yesu, "Bwana Yesu, sasa sisi tuko na nini yetu kwa hii safari yako?" Kwa sababu viongozi wa dini na viongozi wa kanisa kwa mbinu zote kuhakikisha ya kwamba tunarahisisha kazi ya Mungu katika taifa letu la Kenya. Tunawasaidia kama ni viwanja ya kujenga kanisa, kama ni mambo ya taxes, kama ni building plans, kama ni nini, tuhakikishe ya kwamba serikali inafanya kazi ikiambatana na kanisa so that the church and the state are working together. Tunaelewana jameni? So na tumesema hata ile usajili wa tumeweka katika manifesto yetu ya kwamba mambo ya usajili wa makanisa, kuna moratorium iliwekwa huko na wengine, ati makanisa imekuwa mingi, zuia sasa wasiandikishwe makanisa mengi. Tumesema tutafungua iwe wazi, iwe rahisi, ndio tuweze kuambatana na yale mambo ambayo yanatakikana katika dini na katika kanisa.